إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من جميع شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته. أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أيها الناس عباد الله، ndugu watukufu, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wasia bila kuisahau nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu, anwani ya hutuba yetu leo inasema aina al-khalal, tatizo liko wapi? Aina al-khalal, ubovu uko wapi? Aina al-khalal, shida iko wapi? Ayuha nnasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Fussilat aya 30 ambayo tumetangulia kuinukuu ya kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika watu ambao waliosema Mola wetu sisi mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kukiri kwamba wao Mola wao ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo na kauli yao hiyo ya kwamba Mola wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wakawa na istiqama, wakawa si watu wenye kubabaika, si watu wenye kutetereka, si watu ambao kwamba ni wenye kutoka katika msimamo wao, katika kauli ambayo kwamba wameshaikiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba watu waliokuwa na msimamo wa namna hiyo, Allah anasema kwamba wakati wa kufa kwao tatanazzalu alaihimul malaika, miongoni mwa faida kubwa watakaozipata watu hawa kwa kuwa na istiqama, Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika, Allah atawateremshia malaika wa rahma, malaika ambao watakuwa wanawafariji, wanawaliwaza, wanawapoza ya kwamba wanakokwenda wasiogope. Alla takhafu, msiogope, wala tahzanu, wala msiwe na huzuni ya kwamba labda tunakokwenda ni kubaya, tutafikia katika makazi gani, hatima yetu itakuwaje? Bali msihuzunike na wala msiogope. Lakini pia waabashiru, watakuwa wanapewa habari njema watu hao waliokuwa na istiqama kwamba nyie makazi yenu ni peponi. Waabashiru biljannati allati kuntum tu'adun, watakuwa wanapewa habari njema ya kwamba nyie mtaenda katika janna, mtaingia peponi, pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa kwamba mtaipata wakati mpo katika mgongo ardhi.
Katika faida ya mtu kuwa na istiqama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aslu istiqama, asili ama msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala kusema kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, asili ya neno hili fa aslu istiqama istiqamatul qalbi ala tauhid, ni kuwa na msimamo katika Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah ni mmoja na kwamba yeye hana mshirika na ametumba sisi kutuleta hapa duniani, lengo na madhumuni ni kumwabudu yeye peke yake, kama fassara Abu Bakari as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ghayruhu, kama ambavyo alivyofasiri Abu Bakari as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, ya kwamba biannahum lam yaltafitu ila ghairihi, hawa waumini walipokuwa na msimamo na kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hawakugeuka kumgeukia mwingine yeyote, bali walitulizana pale pale katika kauli yao ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu. Famata istakama alqalbu, ndugu zangu watukufu, muda wote ambao moyo utakapokuwa umesimama sawasawa, umekuwa na istiqama, biannahum ay ala ma'rifati llah, moyo umesimama katika kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala khashyatihi, na moyo ukawa na msimamo katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ijlalihi, na moyo ukawa na msimamo katika kumtukuza Allah subhanahu, wa mahabbatihi, bali moyo ukaendelea kuwa na msimamo katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajaihi wa duaihi wa tawakkuli alayhi, na ukawa moyo huu haumtarajii yeyote isipokuwa unamtarajia Allah, hauna anayemwogopa isipokuwa unamwogopa Allah, na moyo huu hauna anayemuomba isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hauna anayemtegemea isipokuwa unamtegemea Allah subhanahu. Wal-i'rad amma siwa, moyo huu ikawa umetulizana na Allah, ukawa unapuuza kila kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho hakiwezi kumfaa yeye wala hakiwezi kumdhuru yeye, bali umesimama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Istiqamatul jawarihi ama istiqamatil jawarihi, itakapokuwa moyo umetuama katika majambo haya, basi viungo vyote navyo vitatuama, vitakuwa sawa sawa. Moyo ukisimama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, viungo vingine vyote vitafuata katika kufuata moyo pale ulipokuwa. Istaqamatil jawarihu kulluha, viungo vyote navyo vitakuwa na msimamo ala taati llah, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani viungo navyo visimame katika kumtii Allah, visimame katika kumtegemea yeye? Fa innal qalba huwa malikul a'dha, kwa sababu moyo siku zote ndio mmiliki wa viungo vyote. Moyo ndio mmiliki wa viungo vyote. Utakapokuwa moyo umekuwa na msimamo, basi viungo vyote vitakuwa na msimamo. Moyo utakapokuwa umelegalega, na viungo vyote navyo vitakuwa vinalegalega. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kullu, wa fi riwaya idha salahat salaha aljasadu kullu, wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, ala wa hiya alqalb. Katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama, pande hilo likitengamaa likiwa safi, basi mwili wote nao unakuwa safi, na likiharibika pande hilo, mwili wote umeharibika. Haya ndio yanatilia nguvu na kuthibitisha ya kwamba utakapokuwa moyo uko sawa sawa, na viungo lazima na vitakuwa sawa sawa, wa illa viungo vitaharibika. Ayuha nnasu ibadallah, wa hiya junuduhu, fa inna alqalba huwa malikul a'dha, Ikiwa mmiliki, ikiwa mfalme hana msimamo, raia nao watayumba, hatakuwa na msimamo. Ayuha nnasu ibadallah, aina alkhalal? Tatizo liko wapi? Unaweza usielewe, ukawa upo mbali katika kuelewa anwani ya maudhu, lakini tatizo lipo katika moyo. Moyo ukiwa mzuri, hakuna matatizo yatakayoweza kujitokeza, lakini moyo ukiwa hauko salama, lazima matatizo yataweza kujitokeza. Innal qalba, hakika moyo ndugu zangu watukufu, huwa almalikul a'dha, huwa malikul a'dha, ndiyo mfalme, ndiyo rais wa viungo vyote. Lakini pia na moyo ndio ambao kwamba unaweza kuchunga vitu vyote, ndugu zangu katika dini. Ayuha nnasu ibadallah, wa a'dhamu ma yurai istiqamatuhu ba'da alqalbi min aljawarihi allisan. Baada ya moyo, kinachofuatia katika kusaidia kuchunga ni usawasawa. Msaada mkubwa unakuja ama unathibitishwa na ulimi. Min ba'di alqalbi allisan, baada ya moyo kinachofuatia ni ulimi, na ulimi ndio ambao unatafsiri kilichokuwa katika moyo, unabainisha kilichokuwa katika moyo. Allisan fa innahu tarjuman alqalbi, walihadha lamma amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bilistiqama wasahu ba'da dhalika bihifdhi lisanihi. Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale ambapo alipokuwa ameamrisha kwamba sisi tuwe na istikama, alihusia na sehemu ambayo kwamba aliposema tuwe na istikama alisema qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah subhana, kisha kuwa na msimamo, kuwa na istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kwa ajili hiyo basi, alipokuwa Bwana Mtume ameamrisha ya kwamba sisi tuwe na istiqama, alihusia baada ya kuhifadhi, baada ya hapo kwamba tuhifadhi ulimi wetu, tuhifadhi ndimi, ndugu zangu katika dini. Wa fi musnad al-Imam Ahmad an Anas ibn Malik an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, imani ya mmoja wenu haiwezi kuwa sawasawa mpaka moyo wake uwe sawasawa. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, ikiwa moyo wako haujakuwa sawasawa, moyo wako una bughdha, moyo una chuki, moyo una hasad, imani yako haiwi sawasawa. Ili imani yako iwe sawasawa, ni sharti moyo wako nao uwe sawa. Ayuha nnasu ibadallah, wala yastaqima qalbuhu hatta yastaqima lisanu, na moyo hauwezi kuwa sawa mpaka ulimi uwe sawa sawa, mpaka moyo uwe na istiqama. Ukishakuwa moyo na istiqama, ulimi nao utakuwa na istiqama, wa illa ulimi hautakuwa na istiqama. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah Zangu watukufu, moyo hauwezi kuwa sawasawa, moyo hauwezi kuwa umenyoka mpaka ulimi wako huo umenyoka. Ulimi wako ukinyoka utakuwa ni tabaan lilqalbi, utakuwa unaufuata moyo, kwa sababu moyo ndio asli ya istiqama. Hivyo basi, ihfadh lisanaka ayuha linsan, chunga sana ulimi wako ewe ndugu katika dini, uchunge sana ulimi wako ewe mwanadamu. Kwa nini tuweze kuuchunga ulimi wetu? Kwa sababu la yaldaghannak, chunga sana usije ukakuma ulimi wako, usije ukakugonga. Kwa nini? Kwa sababu ulimi wako ni nyoka. Lahu thuban, ulimi ni nyoka, bimaana sumu yake ni kali, sumu yake inaangamiza. Hivyo basi, ihfadh lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka innahu thuban, usije ukakuuma, kwani hakika ya ulimi ni nyoka. Lakini pia mmoja katika wanazuoni alisema machungu ama jeraha linalotokana na ulimi, jeraha ambalo umelipata kutokana na mkuki uliokuchoma, kupona kwake ni wepesi sana kuliko jeraha ambalo kwamba limetokana na ulimi. Jeraha uliolipata ama uliompa mwenzako kwa ulimi wako, kupona kwake ni kugumu sana kuliko hata jeraha ambalo kwamba limetokana na mkuki. Ihfadh lisanaka ayuha linsan, tuchunge sana ndimi zetu, enyi ndugu katika dini, kwa sababu ndimi hizi majeraha yake yanauma sana. Unaonaje mtu akakutukana wewe? Unaonaje mtu akakukashifu wewe, alafu hata akija kukuomba radhi akakuomba msamaha, unahisi machungu yale, jeraha lile litapona kwa sababu ya kuja kukuomba radhi? Hata kama utamsamehe kwa wakati ule, lakini kuna siku utakumbuka tu jinsi ulivyokuwa umeumizwa na mwenzako. Ihfadh lisanak, chunga sana ulimi, kwa sababu ulimi ni nyoka, ulimi unauma. Lakini pia ulimi, ndugu katika dini, jeraha linalotokana na ulimi haliponi kwa haraka. Kwa nini umjeruhi mwenzako? Unapata kiburi gani wewe? Ni kipi kinachokutia jeuri? Sote tumeumbwa na asili yetu ni udongo, na hapa duniani tunapita, na hakuna mkamilifu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, wanadamu wote ni wakosefu, lakini mbora katika wakosefu ni yule ambaye kwamba amerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mahallu shahid, kullu ibni adama khata'un, sote sisi hatuko salama, hatujakamilika. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba amekamilika, hana dosari, hana pungufu. Alkamalu lillahi subhanahu. Hivyo sisi ndugu zangu watukufu, lazima tuweze kujitahidi kuchunga ghadhabu zetu, kuwa na uvumilivu katika yote ambayo kwamba yanayotusibu katika machungu na maumivu, ili tuendelee kubaki salama. Lakini pia tusijipe udhuru wa kuwa kwa sababu tumeambiwa binadamu ni wakosefu ukatumia mwanya huo. Pale unapoweza kuweza kujizuia, jizuie. Unapoweza kujikataza, jikataze, kanyika, acha. Lakini pia dini hii kwa kuwa ni dini ambayo imekamilika, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametueleza pale ambapo atakapokuwa mtu ameguswa, ameumizwa, hatua gani aweze kuichukua. Lakini pia akatuhusia akatuambia, la taghdab, usichukie, usighadhibike. Lakini pia kughadhibika sisi ndio maumbile, tunatakiwa tusiendekeze kughadhibika, hatimaye tukachukua hatua ambayo kwamba sio nzuri.
Kwamba la taghdab, usighadhibike. Sasa ikitokea nimeshaghadhibika, kwa kuwa ndio binadamu, kitu gani nikifanye mimi ili madhara yasiweze kutokea? Kwa kuwa shetani yupo anataka tufanye mabaya, tumkosee Allah subhanahu wa ta'ala, ili naye aweze kupata kundi ambalo ataingia nalo katika moto. Anatueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwamba lau kama itatokea hali hiyo, kama umesimama weka chini, lakini pia kama umekaa umeghadhibika lala, lakini pia kama umeghadhibika chukua udhu ama koga, kwa sababu ghadhabu inatokana na shaitani, na shaitani ameumbwa kwa moto, na moto unazimwa kwa maji. Bimaana wewe ukikoga ama ukichukua udhu ni sababu ya kupoza ghadhabu ile, ukawa umerudi katika hali ya kawaida. Ayuha nnasu ibadallah, aina alkhalali, ubovu uko wapi? Tuitazame mioyo yetu. Tutakapoichunguza mioyo yetu tukaiweka katika mazingira salama, ubovu itakuwa tumeugundua na tatizo litakuwa limeondoka, wa illa tutakuwa bado tupo katika matatizo, tutakuwa tunahangaika na mahala ambapo tulipodondokea, hali ya kuwa tatizo liko pale ambapo tulipoanzia sababu ya kudondoka, tulipojikwaa. Tulipojikwaa ni kwenye mioyo. La budda an nashufa qulubana, hatuna budi sisi kuirudia mioyo yetu, kuweza kuitengeneza, kufanya tajdidu al-iman, hatimaye tutakwenda sawa sawa. Bila hivyo, ndugu zangu katika dini, tutakuwa sisi ni watu ambao kwamba tumepotea, kupotea kuliko kwa kubaya. Na wahusianie pamoja na mimi katika kuisafisha mioyo yetu ili tuwe katika njia iliyokuwa sawa sawa, ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuingie katika bishara aliyosema Allah ya kwamba tutateremkiwa sisi na malaika wakati wa kutolewa roho zetu, wakiwa wanatupa habari njema, wanatuliwaza. Ijapokuwa kutolewa roho ni kugumu, kuna machungu makubwa sana, haijalishi ni mwema wala si mwema, ijapokuwa kwa ambaye ni mbaya ndio machungu yake ni makubwa sana, lakini wewe muumini uliyekuwa na istiqama, malaika watakuwa na kuliwaza. Hatimaye kwa faraja wanaokupa itakuwa unapata faraja, unapozeka hata kama machungu unayopata, lakini tofauti na ambaye kwamba anachukuliwa roho yake hali ya kuwa anasukumwa, hali ya kuwa anasimangwa, hali ya kuwa anapigwa. Mfano mdogo, ndugu katika dini, unaonaje unapochomwa sindano wewe? Daktari ama nesi anakuchoma sindano, alafu wakati anakuchoma sindano, sindano inauma. Maneno yake si sababu ya kufanya sindano isiume, lakini akawa anakufariji, anakwambia pole, utapona, usijali, lazima moyo wako utatuama, utatulia. Lakini unaonaje daktari anakuchoma sindano hali ya kuwa anakusimulia, hali ya kuwa anakusimanga, hali ya kuwa anakushambulia, anakupa maneno mabaya? Ina maana anakuongezea machungu juu ya machungu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Hawatakoma hapo malaika wa Allah, bali wataendelea kukwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahihi al-anfus, au kama qala Allah subhanahu. Mtapata nyinyi. Kwanza sisi ni jamaa zenu, ni vipenzi vyenu, rafiki zenu. Malaika wanakuambia wewe unachukua roho, hali ya kuwa ulikuwa na istiqama katika maisha yako, sisi itakuwa ni vipenzi vyenu hapa duniani, lakini pia na akhira. Lakini pia walakum fiha ma tashtahi anfusukum, huko mnakokwenda mtapata vile ambapo nafsi zenu zinapenda, zinatamani, lakini pia mtapewa na Allah yale yote mliokuwa mkiyatamani. Ndugu zangu watukufu, na wahusia pamoja na mimi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika swala zima la kuwa na istiqama, ili tupate bishara njema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutuahidi sisi, tusiweze kuzikosa. Duniani sehemu ya kunasiana, ya kuelekezana, na hapa duniani ndio sehemu ya machungu kwa ajili ya akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن صاحب نبيك أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي بن أبي طالب الوفي الرضي، وعن جميع صحابة رسول الله وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا Fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir li hayyina mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahya al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawafa al-iman birahmatika ya arhamar.